Hi guys, mmeshindaje? Mimi niko fiti, I hope kila mtu ako sawa. Kwa episode ya kesho ya Thursday, tutapata Sharon, Kate na Isabel wanaongea hapo kwa Mark, and then Sharon anaanza kusema vile anahurumia ko katoto. Katoto ni nani? Ni Ian. Wanafika. And then Sharon anasema, ah, hata ndio hawa. So anaanza kuuliza, okay, mmeenda kwa Neema, anasemaje? Mmemwona anakaaje? Ian akaanza kusema ako sawa, but mama alikuwa analia sana. Sharon akamwambia usijali, I'm sure zilikuwa tears of joy kwa sababu alisikia vizuri kuwaona. Okay. Then Mark anaanza kuuliza Isabel if mtu wa mortgage alikam, akamwambia ee. Na yeye Sharon ako zile za Mark, unataka kuniambia ulipeana nyumba hiyo yenye uliachiwa na grandfather yako kama collateral? Hiyo ni vibaya, hiyo sijui ungefanya hivyo aki Mark. Mark akamwambia Sharon, please mind your own business. This point kuna shida na shida lazima tujue vile tutaifanyia. Tunapata nani anaitwa Jaden wako na Amani. Amani ndio amekuja, so wanaanza kuongea. Jaden anaanza kumuuliza unadai nini hapa? Amani anamshow, mimi nimekuja tu kukucheki. How is your mom doing? Akamwambia, unajua mimi niliambiwa na Jojo bado madhake ako ndani hataweza kukaa, but mimi as a friend nikaona nikuje. Your mama anaendeleaje? Jaden akamwambia ako tu the same. Amani ako zile za aki buda, usinichukulie na ubaya, mimi nimekuja tu kukuongelesha. Na yeye Jaden, in case of anything, this is my number. You just make a call. Jaden naye anasimama, cheki buda, nishakushow, mi sidai anything, tuko sawa. Amani akamwambia listen, listen, relax. If at all issue ni mimi, acha tu niende. Mark na yeye anapigiwa simu, anapigiwa simu na nani? Wasee wa bank. Apparently hiyo pesa hapewi yote 3M. But sasa Mark anaanza kucomplain, anawaambia sipewi aje 3M na hiyo nyumba iko worth, haiko worth half of the money, half of that money. Akawambia okay, ni sawa basi, just do this, continue the process. Sawa. So anakata simu, Babja anaanza kuuliza Mark, kumeendaje? Anaambiwa vile kumeenda, that pesa inapatikana ni 1.5 na balance inabaki ni kama 1.5 pia, kwa sababu aliulizwa na Sharon, Mark, nikuulize kwani pesa ilikuwa ngapi? Mark akasema roughly ilikuwa hapo 3 million. 3 million? Kwani Neema alipewa supply ya kutenda hewa kwa government we? Tunatoka hapo tunaona Ian anaanza kunini? Anaanza kuleta stress hapo akisema ati yeye hayuko ready kunini? Yeye hayuko ready kuendelea kukaa hapo bila mamake, kila aende apeleke kwa mamake. Sharon anambembeleza anamwambia pole kababa, mama atakuja. Na yeye Mark anaanza kuuliza nani Ian, Ian, si unani trust? Eh, nakutrust. Haya. Jaden na yeye anapata amepigiwa simu, amepigiwa na nani? Na Jojo. Tunasikia akimwambia hi babe. Jojo ako zile za analia, amelia, anaendelea kulia, we mambo mob. He, tunatoka hapo tunaona Jojo akimwambia ati Jojo akiongea na Jaden anamshow ati ako na stress mob juu ya mama, juu ya nini, juu ya mamake vile ako jela na babake. Jaden anaanza kumwambia vile ako na savings za 30 to 35K atampatia zisaidie mahali. Jojo anamwambia asijali, hiyo pesa sio eti hata itasaidia place kubwa, so aendelee tu kuweka for his future. And then anamwambia okay, enough about me, how is your mom doing? Jaden anamwambia ako tu, tuna hope ataendelea kufeel fiti. Babj na yeye wanaongea na Mark, anaanza kumwambia Mark, najua pesa yangu ya pension itatoka huu mwezi, lakini ni 10K. Si at least nitakupatia iweze kusaidia mahali ikwamue mahali. Anasema tutajua vile tutafanya. At this point Jojo anatoka kwenye alikuwa bedroom, anakuja kuongelesha Babj na Mark. Anaita Mark, anamwambia Mark, thank you so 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 much for everything. Mark anamwambia you're welcome. Your mom's happiness is my happiness as well. Hivyo ndivyo anamshow. Tunatoka hapo tunaona sasa Kate na Tom wamekuja, wameleta a certain envelope, amewaambia Mark, hii pesa ni kidogo but we are sure ita help mahali.
Mark anamwambia pesa zenu nayo siwezi chukua, nyinyi ndio mko na haja especially because of the baby. Anasema hapana, mtoto time ya kukuja atakuja na sahani yake. He, wakiwa tu hapo anasikia Kate anaambiwa na Sharon, Sharon, Kate, tufungulie, tufungulie ni sisi. Wanaingia. Sharon anaanza kuwauliza, na niwaulize, ni nyinyi mmekaa hapa kama watu mmefiwa? Hakuna solution inanga mwisho, hakuna shida inanga mwisho, ngojeni muone. He, Baraza na yeye ndio huyu anaanza kuongea na nani? Anaanza kuongea na ule nurse, anamwambia ati nani, Baraza, I guess your son wanted to see the mom, mwambie it's time now. Anaambiwa sawa, yeye anaenda. So Baraza anaenda kutafuta Jaden. So Sharon wamekuja, wako na Duncan, wako na some cash. Alafu Sharon ati ashaomba Duncan ruhusa ya kufanya nini? Ya kutoa hiyo ring iuzwe. Wako na some cash of how much? 10,000. Isabel na yeye anaambia Mark, Mark, nimekurushia kakitu kwa simu na nataka uchukue hizi jewelries zangu, fanya nini? Pia hizo zenyewe uuze. Juju ako pale ako like, aki guys, I'm really really grateful. Asanteni sana. Sharon na mdomo wake, si useme asanti, sema tu asanti. Val akaambia mamake, mam, please wachana na Jojo. Hivyo ndivyo alimwambia. Then tunaona akisema mimi sikuwa na ubaya, lakini si ni ukweli. He? Sasa time imefika, after Mark amepewa hizi vitu ni time yake kuongea. Anawaambia please nisikizeni na mnisikize vizuri. Mimi hakuna vile nitaketi hapa nichukue hizi vitu niuze. Hizi vitu ni zenu. I understand mmesacrifice a lot, but please, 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 nawaomba tu nizikatae. So anarudishia kila mmoja wao. Tunapata mama ya Jaden ako ICU bado. Jaden anaingia, anaenda anamuongelesha, anamwambia ati vile wakiwa shule, wakiwa preschool, walikuwa wanaenda teacher anawaambia ati wachore mama zao. Ati yeye hakuwa anajua atachora nini kwa sababu yeye hakuwa anajua mamake. But alichora mamake in dreams and she was so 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 beautiful. And up to now anamwambia, and you are the best mom and you are the most beautiful woman that I know. Like anamnini, anamsifu vile yeye ni mnini, ni msupu. We? Kukaka tunaona phew, amenini, amemove move kidole. Jaden anaanza kuitana nurse, nurse, anatoka, nurse anakuja anamwambia Jaden, Jaden nini nini, anamwambia amemove kidole, I swear amemove. Jojo ako pale alikuwa analia. Then Kate anaingia, anakuja anamletea some hot water ama ni coffee, I don't know. Anamwambia listen to me, just take this, itakusaidia. Mark na yeye ndio huyu alikuwa anapanda upstairs kwenda kwa room yake, I think. Ana nini, anaangalia tu Jojo vile ako helpless, yeye tu anapita anaenda. Then tunatoka hapo ni kuongea Jaden, nani Jojo anaongea tu hapo na Kate. Kate anamwambia sijali, everything will fall into place. Tunaona Baraza wako na Jaden. Asha nani Jaden asharudi na amekuja kupatia babake good news vile mamake ana respond vizuri. Baraza anamwambia wow, thank you to God, oh glory to God, oh Jesus. Anafurahia, anaanza kusema God thank you, maombi yamejibiwa sijui nini. Tunapata Duncan, Sharon na Val wanakula keki pale sitting room. Duncan anaanza kusema wow darling, sikujua unaweza pika kitu mzuri hivi. Sharon na yeye anaanza kusema acha nikwambie, bibi akiekwa vizuri kwa nini akose kujituma? Wanacheka. Duncan anamwambia listen darling, mimi hakuna kitu sitakuwa nakufanyia sahi. Anything that you want, I'm here. You are my love, sijui nini. Na yeye Val anaanza kuongea hapo na wanaongea kuhusu Neema, ati achana na hao wengine waendelee kuhangaika, sijui nini wa. Yaani story mob. Story mob. Sharon sasa ni yeye anaongea. Na yeye Val anamwambia mam, kwani hata uhurumii Neema? Sharon ako zile za kumhurumia. Kumhurumia nini? Hii ni yake kujitakia. Ati committing adultery ni kitu mbaya sana. So in short Sharon ana reason eti nani ki Sharon. Sharon ana reason eti nani? Sharon ana reason nani ndio alifanya Sharon ana reason eti Neema ndio amefanya wapitie hizi mashida zote wanapitia, na ni Eddie na ni stori za kitambo. Anyway, Mark ako kwa bed anaanza kufantasize ama ni kuota, anaota vile watapatana na Neema na wanahagiana. Mark aanze kumwambia, "I really missed you so so much." Na yeye Neema aanze kumwambia, "I missed you so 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 much, my love." Alafu anamwambia, "But don't miss me anymore because I'm here." Wanahagiana zaidi. Mark, upsi, ndio huyo ana realize ni ndoto alikuwa anaota, anasikia vibaya hadi anarusha pillow na huko kando. He, Neema na yeye ndio huyu ako na stress, ana nini, ako na stress, anaanza kuangalia ile picha ya Mark akisema, "You're my everything, you'll always have my heart, I love you so so much, Mark, and I miss you so so much." The next day inafika, Sharon si ni wao wanawakilisha hoteli, so Paul ni cleaning anafanya. Akifanya tu hapo cleaning, nimesahau Paul ni kaa udai Val, so anaanza kumwangalia angalia na yeye Sharon kumbe anamuona, anamuita, "Paul, Paul, unasugua suguaje hapo mop unasugua suguaje hapo floor na mop kama slay queen? Surely no, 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 no. Wacha nikuambie hivi, shika hii mop, shika hivi vile nafanya hivi ndivyo unashindwa, shika mop kama mwanaume, eh?" The next minute nani anaitwa Paul anaanza kung'oang'oa. Sharon anamwambia, "Listen, mimi saa hii ndio in charge hapa na utakuwa unaniita Madam Boss, unasikia? Upende usipende, hadi wakati Neema atarudi, mimi ndio nitakuwa nawalainisha hapa. Ni mimi nasema ni nini itafanyika na ni mimi nasema ni nini haitafanyika. Umesikia?" Val ako zile za, "Hey mom, you're so harsh." Na yeye mamake ako like, "Hapana, si uko harsh, mimi nasema ukweli." Val na yeye anaamua kupigia Amani kumuuliza stori za picha. Amani ni kaa anamshow ati hayuko mbali or something, cause tunasikia Val akimwambia, "Mimi niko kwa farm, tumekuja kusaidia juu sasa kina Neema hawako." Val na Amani na yeye anamwambia, "Okay, ni sawa, acha nikuje." So in short ni kupatana, wanapatana wapi? Wanapatana kwa farm. Sijui ni stori za picha ama ni nini, guys. Tutaona episode ya Friday sasa. Good night peeps.